Mzee wa utopolo kwema?
Eh bwana, kwema kaka, kwema kaka.
Mambo yanaenda?
Ah baba, mambo anaenda kama alivyopangwa sheke. Nashukuru Mwenyezi Mungu baba, nimeshakata mawimbi kutoka Zanzibar kule, sasa nipo Dar es Salaam from to kwenye nchi ya Mama Samia Suluhu Hassan kaka. Naendelea kudebadeba tu mjini kaka. Kuna mpya gani kwanza mjini hapa?
Ah, wanasema wamewakamata kweli kweli.
Wamemkamata nani mtoto wa Mudi unajua?
Mzee wa dhulumu.
Ngoja ndugu yangu, unajua nyinyi waandishi wa habari watoto wa Mudi mnashindwa kuwauliza sehemu ndogo tu kwamba wale watoto wale kwanza kwenye mchezo wa jana, moja kati ya mtu ambaye yani yeye muda wote anawaza ushindi tu, na ndio maana ukiwasikiliza mpaka sasa hivi wanamlalamikia refa, ukiwasikiliza sasa hivi wanalalamikia lile goli. Kwa ina maana mpira una sheria zake na kanuni zake. Ina maana ile offside ya jana ile mnaona hawajaiona au? Kwa sababu yani watoto wa Mudi kwenye mchezo wa jana, yani ushindi wao uliokuwa unaulazimisha ni sawa sawa ukamchukua ukamlazimisha ng'ombe kuingia kwenye kibajaji. Mpira una kanuni zake na sheria zake. Kwa hiyo watoto wa Mudi wao wanalizingatia hilo, kwa sababu yani jana wao mawazo wao wanawaza ushindi tu. Yani baada kufikiria kwamba timu inayokwenda kucheza nayo ina kiwango kiasi gani na inapiga mpira wa Barcelona ama Real Madrid. Sasa mwisho wa siku wao Yanga na ndio maana michezo yake yote Real Madrid unaijua wewe, na ndio maana sisi Yanga tuna uwezo wa kucheza unasema Real Madrid. Real Madrid. Kwa kaka kutakuja kusababisha niongee bure hapa kaka. Kwa hiyo Yanga inakwenda inabadilika badilika, inaweza kucheza mpira kama Barcelona, inaweza kucheza mpira kama Manchester. Sasa jana tukaamua tucheze mpira wa Real Madrid, yani mpira kutumia physical, yani kutumia akili. Na ndio maana ukiangalia tuliwaacha wao wacheze. Sasa kama kweli amecheza mpira mkubwa, basi angeondoka na pointi 3. Na ndio maana ukiwasikiliza mpaka sasa wanamlalamikia refa, wanalalamikia lile goli. Mpira wa miguu una sheria zake na kanuni zake. Kwenye offside tuseme offside, yani wao jana wanawaza ushindi tu. Yani kulazimisha ushindi wa jana ni sawa sana kumlazimisha ng'ombe aingie kwenye kibajaji. Alafu ukiangalia mpaka sasa hivi, yani kwanza ilitakiwa akae kimya, kwa sababu yeye angekuwa yuko bora angechukua pointi 3, kwa sababu mpaka anakwenda kwenye kucheza ule mchezo wa jana kwamba nilikuwa namzidi pointi 5. Sasa kama angekuwa bora basi angeondoka na pointi 3 apunguze lile gap, zingebaki pointi 2, lakini zimerudi 5 pale pale. Na yani mpaka sasa hivi nyi waandishi habari mnasema sare. Sasa niwaambie hii sio sare. Nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, sare zinapatikana kanisani. Jana nimemdunda mara 6.5, sijui naelewana sijui.
Wamepiga mara 6.
Mara 6.5, waambieni.
Wamenyimwa goli bwana, goli halali la Selemani Mwalimu.
Goli gani? Goli offside. Ndio maana nimekwambia, unajua watoto wa Mudi hawana macho, wana macho kama mbaiwai. Ukiangalia ule mpira wakati unapigwa kule, angalia kabla huyu hajaja huyu Selemani Mwalimu huyu si mwanafunzi sijui, kabla hajaupiga mpira, angalia mwanafunzi, kwa sababu kama mwalimu aenda akapitie mpira una sheria zake na kanuni zake, sheria zipo wazi kwenye offside. Angalia kabla hajafunga lile goli huyo mwalimu sijui mwanafunzi sijui, angalia Izimeni amenyosha kibendera muda gani, sijui niliwana ule mpira umetokea kule kushoto kule, si kulia kule, ule mpira wakati unamiminwa tayari Selemani mwanafunzi alikuwa kwenye penalty area akashaotea, na mpira uko wazi kwamba ukiotea hata kimvuli hiyo ni offside. Sasa jana sio kimvuli, mtu kajenga nyumba kabisa imekamilika mpaka na kibali kaezeka mpaka na bati, alafu mtu watoto muda analalamikia anakuambia lile goli, wanakuambia goli halali. Unajua mzoea kunyonga vya kuchinja viwezi. Sasa mtoto muda amezoea magoli offside. Sasa wamekutana na refa ambaye amesomea sheria zote za mpira miguu. Mpira sheria iliyotungwa mwaka 1958 bara 38 kifungo nyui inasema kikiotea hata kimvuli hiyo, hata kucha ikitangulia mbele hiyo offside.
Kwa hiyo offside ile.
Sasa offside clear kabisa, yani maamuzi wa jana ilikuwa clear kabisa, kwa clear kabisa kama rais wa keke wote Tanzania kaka.
Offside clear.
Kwa hiyo sasa wao wamezoea vya kunyonga, vya kuchinja viwezi. Kwa hiyo waambieni wao wapole, kwa hiyo waambieni yani katika kuweka rekodi tumeweka rekodi na nyingine kwamba yani tumewadunda au tumewabufua mara 6.5, waambie rekodi nyingine.
6.5.
Kwa hiyo tutakapokwenda kukutana nao tutakavyowabufua atakavyokuwa yeye mwenyeji, waambieni tunakuwa tukiwabufua inakuwa mara 7.5.
Ila mkisema Guantanamo atoki mtu.
Ewa, hapo hapo ulipouliza kwamba Guantanamo lile ni gereza na gereza lina haki zake na sheria zake. Sheria iliyotungwa mwaka 1022 bara 38 kifungo nywi inasema gereza linaweza kumfunga mtu na likaweza kuweza kumwachia huru. Sasa jambazi tukuutu lile kwa sababu tumeona tumelifunga miaka 6, tukaona jana tulipe huru liende likatalii mtaani. Kwa sababu tumelifunga miaka 6.5. Sasa kumsamehe jana dhambi. Mbona tunaonaga hata marais wanawasamehe wafungwa magerezani? Kwa hiyo hata jana mimi mwenyewe kwenye gereza lile nimeamua kumsamehe, na ndio maana mpaka sasa hivi kuwasikiliza wanakuambia ule gereza la Guantanamo, wanakuambia sio gereza tena, wanakuambia gereza la Guantanamo liko nani kule kwenye visiwa vile, ule uwanja mwingine aliozinduaga Salimu aliochezaga kombe la
Pemba kule Gombani.
Gombani kule. Sasa wanakuambiaje?
Kwambia watakapokuwa wenyeji wanakwambia tupeleka Gombani.
Wanaenda Gombani.
Sasa niwaambie vile vyote vinaitwa ni visiwa. Wao labda tungeona labda nataka kufanya mabadiliko, wangesema kwenye mechi wakiwa wenyeji tunaenda mbinguni au tunajifukia chini, hapo ningeona wamefanya mabadiliko. Lakini kama tutapanda boti hizo hizo tunaenda kule, waambia tunaenda kuwawamba mara 7.5, tumeishia hii mara 6.5, tukaenda Pemba kule tunaenda kuwadunda mara 7.5, waambie wananchi wameishia mara 6.5, kwa sababu kakataa kubufuliwa mara 7 iliyoenea, sasa kapewa kipande. Yani kama mlaji tuseme kakataa kula keki zima, kala kipande. Kwa hiyo hiyo kwenda Bombani kule, waambie kule sio mbali. Waambie kama wanataka mabadiliko twende mbinguni au tujifukie chini.
Kwa nyinyi kule muogopi kabisa.
Nani mtoto wa Mudi kwa timu ile mbovu? Na niwaambieni ndugu zangu waandishi wa habari, mtoto wa Mudi kama ameshindwa kuifunga ile Yanga ya jana ile, haifungi tena.
Pale pale.
Kwa sababu kiangalia mpaka jana anakuwa man of the match nani? Golikipa. Ina maana ngoja.
Bwana golikipa bwana wanasema Kibabage bwana.
Kibabage nani?
Wanasema Kibabage bwana.
Kafanyaje Kibabage? Kwani kwenye mani ngoja waandishi wa habari, ngoja kwanza.
Anastahili kuwa man of the match. Sio Diarra.
Unajua mpaka mtu anakwenda kuwa man of the match, takwimu zinaangaliwa ka perform mpira wa aina gani. Sasa kwenye takwimu sasa ukiangalia michomo aliokoa Djigui Diarra aka Protector, michomo aliokoa jana kama 8 hivi. Sasa zile nafasi zote alizopata mtoto Mudi, kama ningezipata mimi, mtoto Mudi alikuwa anakufa kule. Lakini jana kama kukashindwa kutumia nafasi alizozipata jana na kwenda kutufunga, mwambieni hatufungi tena, kwa sababu Yanga ya jana no Pacome, no nani Mzize, no Yao Kouassi. Kwa hiyo kama ameshindwa kutufunga jana, mwisho wa siku tu wamewadufua mara 6.5, waambieni hatufunge tena. Kwa hiyo waambieni takwimu zinadai kwamba kutokana na michomo aliokoa mingi Djigui Diarra, na ndio maana akapewa man the match. Unajua wao watoto hawa sasa haya.
Sio Kibabage.
Sasa Kibabage kaperform vipi sasa?
Mambo makubwa mule ndani.
Mambo makubwa yatoke wapi? Unajua mnavyosema mambo makubwa kwamba kama angetufunga goli offside, hata la offside lingekataliwa, kama alofunga lile Selemani mwanafunzi, hapo ndo ungesema kwamba kaperform. Sasa wewe Kibabage wewe, haya twende kitakwimu, kapiga pasi ngapi, katenga mara ngapi, kafika golini mara ngapi? Kwani yule ni striker kama beki? Mimi nataka niulize hapo, yule ni striker kama beki? Yule ni striker kama beki? Sasa beki toka lini akawa man of the match? Jamani ndugu zangu, mbona mpira uko wazi?
Wanasema golikipa toka lini akawa man of
Ewa! Nyie mnataka niongee kihehe? Takwimu zinavyoonyesha, tunaangalia golikipa watoto Amudi kadaka mpira mingapi? Tunaangalia Djigui Diarra kadaka mipira mingapi? Ukiangalia michomo aliokoa jana Djigui Diarra, kama Yanga angezipata nafasi zile, yule golikipa wao ukisikia kwamba golikipa kashindwa kushikilia bomba, ndio hiyo hapo. Jana unaambiwa Djigui Diarra man of the match kutokana na michomo aliokoa kwamba
Inakuwaje man of the match wakati anapoteza muda?
muda gani sasa?
Anapoteza muda, analala sana.
Ngoja ngoja. Sheria iko wazi. Sheria iliyotungwa mwaka 1912 ibara 32 kifungo nywi inasema kwamba golikipa kama amepata matatizo, sheria ziko wazi kwamba anaruhusiwa kutibiwa pale pale kiwanjani ndani ya dakika 5. Ikishindikana ndani ya dakika 5, sheria ziko wazi, basi inafanywa changing kwamba changing, anafanywa changing kwamba anaingia golikipa mwingine. Na ndio maana jana kama kweli yule golikipa alikuwa anajilazalaza Djigui Diarra, referee yule Sanabeji ya FIFA, basi angemlima hata kadi ya njano ama nyekundu, lakini tunaona alikuwa anawaita madaktari wa Yanga anaenda kumtibia pale pale uwanjani, na sheria iko wazi na inasema hivyo. Kwa watoto wa Mudi waambieni wasitafute pa kwenda kufia, kwa sababu lile goli lenyewe offside. Wamerusha michupa mingi kweli kweli. Angalieni adhabu inaenda kuwatokea kule, kwa sababu sheria iko wazi, ukirusha machupa uwanjani
Sasa maliza, nani man of the match sasa?
man the match Djigui Diarra ina ubishi.
Kibabage, Diarra.
Kibabage, jamani, unataka niongee mpaka kihe usandonge kiki na hivyo vemuku hamisi nige denelaga man is the match nyebahe nengu balongela denelaga kwamba man is the match sio Kibabage.
Ndonge.
Kibabage nani kafika mara ngapi golini au kwa mipira alo kwa michomo mingi ndo anakuwa man is the match. Jamani, mbona sheria ziko wazi? Kwa sababu ukimwa golikipa wako kwa michomo mingapi? Yaani michomo kama miwili hivi.
Mlikuwa hamfiki.
Hapo hapo umezungumza vizuri. Umesema tulikuwa hatufiki. Kwa hiyo wale walikuwa wanafika kwetu sisi golini mara nyingi. Sasa alozuia jana, tuseme aloshikilia bomba jana mpaka akawa man of the match ni Djigui Diarra aka Protector kaka.
Sawa sawa.
Kaka.
Tuweke nukta katika hilo. Uliona tobo lile?
Tobo lipi kwa tobo lipi?
Pigwa Zimbwe bwana.
Zimbwe Junior.
Zimbwe Junior kamtega Mo Salah.
Kwenye matobo. Kwenye matobo kila mmoja upigwa tobo. Kwa kupigwa tobo, mimi kwanza sasa hivi mtoto wa Mudi. Ngoja. Mimi ili kwanza mtoto wa Mudi aweze kunipigia kelele. Jana kama ungeondoka na ushindi kule, ningesema watoto wa Mudi wako bora. Lakini
Mbona unaapisha bana? Tobo.
Sio haja, tunataka tobo kwa Djigui Diarra, lakini tobo kwa Djigui Diarra halijatokea kaka. Mbona nazungumza wazi hapa, nazungumza Kiswahili kilichokuwa fasaha kwamba tobo ambayo litakuwa lizungumziwe kwamba jana Djigui Diarra Protector katobolewa tobo, lakini jana kwa sababu hajatobolewa, sasa unazungumzia huku kwa Zimbwe kwamba katobolewa. Yani mbona matobo tunawapigaga watu kibao hapa? Kwa hiyo jana kupigwa tobo tu Mohamed Salah, watoto wa Mudi ndio wanatema mimate mji mzima huu. Wanakuambia wako bora, wako bora, wameondoka na pointi ngapi? Kama angekuwa bora basi angepunguza lile gap kutoka pointi 5 zingebaki pointi 2, lakini mpaka sasa hivi zimerudi 5 pale pale. Sasa waambieni haijawa sare, sare zipo kanisani, waambie tumewapiga mara 6.5. Tutakapokutana tena mara 6.5, waambieni wananchi wanasema, nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, waambieni sare zipo kanisani, ila ya kule Zanzibar kule ile ni mara 6.5. Kwa tumeweka rekodi nyingine, tumewapiga tumewabufua mara 6.5 sare. Na mchezo utakaofuata, yani kituo kinachofuata kwangu mimi au watoto wa Modi, tukikutana nao tukiwawamba inakuwa mara 7.5. Waambieni tumeweka rekodi nyingine, yani si kila kukicha tunazalisha rekodi nyingine. Nusu ina maana kama ni mtu kapewa keki kala nusu, jana kakataa kupigwa kilichokuwa kizima, kwa kaamua kupigwa nusu. Kwa hiyo jana tumempiga mara 6.5. Kama tia hiyo hapo, nimekwambia hivi, nimekwambia Gombani kule hamna mabadiliko, tunapanda maboti yale yale. Yaani wao ili wafanye mabadiliko, waambieni twende mbinguni tujifukie chini, tukija kuchomoka kama kumbikumbi kaka. Mtoto wa Mudi mwambieni, yani bado mwambieni anakacheza na kocha zake bado. Na ndio maana unaambia Yanga ni kubwa, na ndio maana alivyoteremka bandarini wanashangilia kama amebeba ubingwa, wanashangilia Yanga.
Wamebebwa. Wanaimba wamebebwa.
Sasa ngoja. Hivi kati ya mimi Yanga na nani yule fari yule, nani ana beji ya FIFA? Nani amekabidhiwa mamlaka ya kuruhusu hilo goli ama sio goli? Na yule kakabidhiwa mamlaka yote na sheria zote zilizozingatiwa na itifaki zimezingatiwa. Kwa hiyo refari amejilizisha, linesman amejilizisha. Sasa kama mtu ambaye yupo Majai kaona ile offside, sasa wewe utasema utakataje? Sasa kama mtu ambaye yupo huko Kalenga, huko wapi, huko Magubike kaona kwamba ile offside ya mwalimu, haya wao waliokuwepo uwanjani utakubali vipi kama sio offside? Kwa hiyo wale marefari wapewe big up sana na linesman kwamba marefari kama ndio wanaotakiwa. Marefari kama yule anatakiwa kwa sababu yule kasomea sheria iliyotungwa mwaka 1958 bara 38 kifungo nywi.
Yule linesman anatakiwa sana.
Hamna upendeleo, ndio maana nimekwambia mzoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi, mtoto wa muda amezoea vya kunyonga. Na ndio maana jana akakutana na marefari waliokuwa clear, I'm professional marefari. Big up sana.
Sawa, tumalize na hili hapa. Chumba chao bwana wamekuta kimetobolewa tobolewa.
Kaka, watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi, moja kati ya mechi ambayo tunakwenda kuicheza jana pale ni watoto wa Mudi kuamkia jana wamewanga mpaka saa 9:30. Watu wamewakuta mpaka na madumu ya gongo. Sasa mle kwenye dumu siku ilikuwa gongo, siku ilikuwa nini? Watu wamefumwa wakiwa uchi wa mnyama kama walivyozaliwa, wanawanga. Mechi ya jana mtoto wa Mudi, moja katutupia ukinyemba, mbili katumia ule mpira wa nguvu kuliko hata akili yenyewe. Kwa hiyo kutumia ukinyemba pamoja na kutumia minguvu, lakini bado haijaenda mjini. Kwa hiyo moja kati ya mtu ambaye ametia fora katika mchezo leo jana, mtoto wa Mudi. Wewe mchezo wa mpira toka lini? Wanasema kama wewe una wachezaji bora, ukienda kuongezea na ule mambo ya ukinyemba unapata ushindi, lakini wewe una wachezaji bora, umetumia mambo ya ukinyemba, bado mtu anaenda kukupiga mara 6.5, afu bado unatupigia kelele. Mtoto wa Mudi mwambie bado anajitafuta. Mwambie bado anajitafuta, mwambie wananchi anasema wamekubufua mara 6.5, rekodi imejengwa nyingine, sare zipo kanisani.
Mwambie Aisha basi, Aisha.
Aisha Haji kaka, nimeshatoka huko hana mpambamba hana baya ya hey, mimi nimeshafika Dar es Salaam, kituo kinachofuata dhidi ya Singida. Waambie wananchi bado tunapepea tu kama kumbi kumbi namna hii. Hatunaga tuboi kaka.
Shukrani sana bwana.